Mkuu wa wilaya mkoani Kagera Deodatus Kinawiro amewaagiza wakandarasi wote waliopewa kazi ya ujenzi wa miradi ya maji iliyokamilika. Taarifa zaidi na Charles Mwebea.
Hapa ni katika mradi wa maji katika kijiji cha Lukindo wilayani Bukoba mkoani Kagera, ambapo mkandarasi anadaiwa kutelekeza mradi huo na kuacha maji yakimwagika na kutokomea kutokana na ukosefu wa pampu za kuunganishia.
Mwenyekiti wangu huyu analalamika kule hakuna maji kwa wananchi, maji hayapo, yanapotea. Jamaa amekwenda na hela, pampu haleti, wananchi wanapata shida ya maji wakati maji yako hapa. Hapana, pesa akachukua.
Mara ya kwanza akawa ameagiza. Sasa ndo namuuliza, mbona hii mashine ilishaagizwa muda mrefu sana, kwa nini mpaka leo haijafungwa? Anasema kwamba walitoa specification ambazo sizo. Kwa hiyo sasa hivi ameamua aende mwenyewe sasa akafuatilie.
Kama hiyo haitoshi, mkuu huyo wa wilaya ya Bukoba akapata fursa nyingine ya kutembelea mradi wa maji katika kijiji cha Katale, ambapo mkandarasi kishalipwa shilingi milioni 382 kati ya shilingi milioni 500, na alichofanya ni kujenga tanki pekee ambalo nalo limeanza kuweka nyufa.
Maana yake yeye anadharau. Angalia hii tenki ilivyo. Value for money iko wapi hapa? Hii tenki. Angalia kule, imesha crack yote. Mwambie mkurugenzi huyu mkandarasi next week yawe hapo. Unasikia?
Katika kijiji cha Kibona kata ya Ibwera, licha ya mradi wa maji kudaiwa kukamilika na kuwa katika uangalizi, bado mradi huo unaonekana kuwa na kasoro nyingi, ambapo katika baadhi ya maeneo wananchi wameanza kufaidika na mradi huo, ili hali katika maeneo mengine bado wananchi hawajaanza kupata maji.
Yaani hizi DP 6 ziko upande huu. Kwa hiyo robo tatu ya kijiji kinabaki upande wa pili. Sasa hata hizo sita tunashangaa anavyozitaja yeye hazina maji.
Naona wanafungua wanafunga na mipira ili maji yaweze kwenda sehemu inako kwenda. Kweli mradi endelevu unafungwa mipira, wanakata na ndara katika joints ndio wanafunga. Kweli utakuwa unaweza kuwa mradi endelevu.
Mkuu wa wilaya ya Bukoba Deodatus Kinawiro anaagiza wakandarasi wote kukamilisha ujenzi wa miradi ya maji kabla ya Juni 30 mwaka huu na kuwataka wote kufika ofisini kwake Juni 16 mwaka huu na kutoa angalizo kuhusiana na kikao hicho.
Sitaki kuona mwakilishi aliyesaini mkataba ule nimuone hapa siku ya Ijumaa. Nendeni mkawaambie na wataka kuwaona.
Charles Mwebea, TBC, Bukoba.